Msingi hapa alivyokuja rais wa FIFA, rais wa CAF pamoja na mkurugenzi wa ufundi wa FIFA Arsene Wenger, alituahidi kwamba kutokana na alivyoona na maendeleo ambayo tumeyafanya atatuletea kocha kwenye mradi unaitwa TDS, Talent Development Scheme. Na yuko hapa ndugu yetu Edi kutoka Uingereza, amekuwepo hapa zaidi ya miezi mitatu sasa, lakini ameingia tu, alianza kazi, alipita mikoa kule, kulikuwa na mashindano ya vijana Mwanza, lakini pia alienda Arusha. Katika process zile walipatana vijana 270, 270 ambao walikuwa kwa awamu tatu ambazo zimeshafanyika Tanga na hapa, na watatafutwa vijana mahiri 54 ambao atatrain nao sasa kuwaongezea ujuzi na kuweza kuwajenga kimashindano, na katuahidi kama tumekuwa wa kweli kwenye umri na tumekuwa wa kweli na serious, alitupa ndani ya miaka 4 kwamba itakuwa ni mabadiliko makubwa sana. Nyinyi wenyewe mnafahamu vijana walitoka kwenye mikoa yenu na mlihusika, wamekuwepo. Lakini leo sasa tuna mradi mwingine tena hapa, na kwa mara ya kwanza tunafanya kazi zetu sambamba na wenzetu wa ZFF. Toka ameingia Dr. Jabiri, ni sehemu yetu sisi, na kila jambo letu na yeye analifahamu na yeye tunashirikiana naye, na pia ni kiongozi wetu, lakini pia baadhi yetu wengine ni mwalimu wetu. Ndio maana anaitwa dokta, sio daktari wa binadamu au mifugo, ni daktari wa philosophy. Kwa hiyo tunavuna sisi ujuzi wake. Hata kwenye misafara yetu ya timu yetu ilivyoenda Morocco, tulivyokuwa Ivory Coast, yeye ndio alikuwa kiongozi wa msafara. Sema kweli busara zake zimetusaidia sana.